Uhali gani mtazamaji wa MCL Digital? Naitwa Tumaini Msowoya, karibu katika kipindi cha MCL Magazetini. Kama ilivyo kawaida, tunapata nafasi ya kujua kitu gani hasa unapopata nakala ya gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti unakutana nacho. Studio niko na Alfred Zakaria, yeye ni mwandishi wa Thecitizen, atatuletea uchambuzi wa magazeti yote matatu. Uhali gani?
Niko salama tu.
Wajisikiaje asubuhi ya leo?
Namshukuru Mungu.
Mtazamaji wa MCL atapenda kujua kitu gani hasa anapopata nakala ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti anakutana nacho leo.
Kama ilivyo ada, magazeti yetu yanakuwa yamesheheni habari nyingi na motomoto, lakini habari kubwa katika gazeti, tukianza gazeti la Mwananchi, habari kubwa ni kuhusiana na wabunge ambavyo wameweza kuibua hoja tofauti tofauti dhidi ya kauli ya Waziri Mkuu Bwana Kassim Majaliwa baada ya kusema kwamba uhuru wa kuchagua vyama vya siasa kwa Watanzania umeongezeka. Swala limeleta mjadala kidogo bungeni.
Umeongezeka kivipi?
Kwa namna gani watu wanaangalia hali ilivyo, wanahoji kweli umeongezeka uhuru wa kuchagua chama unachokipenda. Lakini ili kujua mengi, Mwananchi imekuchambulia vizuri kabisa. Habari nyingine ni kuhusiana na shimo ambalo linasadikika ndo chanzo cha ajali ya basi la City Boys. Pia limeibua mjadala bungeni. Watu wamehoji kweli shimo kama lile linaweza au kuna vitu vingine ambavyo vimefichwa chini ya kapeti, lakini ili kujua ni nini ambacho walidauti wa bunge, usikose nakala yako.
Na kama unakumbuka City Boys ndio lile basi ambalo mwaka jana yaligongana yenyewe kwa yenyewe, walikuwa na mchezo wa kupishana, yakagongana, na mwaka huu sasa limepata ajali tena, ni shimo au ni nini? Kwa hiyo Mwananchi najua wanajibu hilo.
So dakta kabisa. Lakini habari nyingine Dr. Tumaini, ni jukwaa la wahariri. Wametoa tamko lao kwa serikali kuhusiana na masuala mbalimbali ya ukandamizwaji wa uhuru wa vyombo vya habari pamoja na matukio ya kutekwa. Katika matukio ya kutekwa wamemtaja pia aliyekuwa ambaye ni mwandishi wa Mwananchi Bwana Azory Gwanda na kulani matukio hayo. Lakini pia wameisihi serikali kwamba ni vyema sasa waanze kukutana na makundi mbalimbali ya kijamii ili kuweza kuongea na kujadili masuala mbalimbali ambayo imekuwa ni kero kwa wananchi. Hayo ni machache tu yaliyo katika gazeti la Mwananchi, lakini katika gazeti la Thecitizen habari kubwa ni kuhusiana na serikali imezungumza sasa ni kwa nini inasema itatekeleza mpango wa China unaitwa One Belt One Road au mkanda mmoja njia moja. Hii ni program ambayo imeanzishwa na Wachina ili kuunganisha China na nchi zote za dunia ambazo zinafanya biashara na China. Lakini Tanzania pia imekuwa ni miongoni, na serikali imesema ni kwa nini sasa inaweza kwa nini serikali ya Tanzania imekubaliana na huo mpango. Ili kujua ni sababu zipi, usikose gazeti la Thecitizen limeelezea kwa kina. Lakini habari nyingine ni kuhusiana na kanisa la Kikristo la Mtakatifu Teresia, kanisa Katoliki la Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu lililopo pale Mbezi Mwisho, limevamiwa na majambazi ambao walifanikiwa kupola pesa ambazo pia zinasadikika kuwa ni sadaka ya sikukuu ya Pasaka.
Kanisa Katoliki hilo.
Lakini pia wamefanikiwa ama wameweza kuiba baadhi ya vifaa ambavyo vilikuwa ni vya ibada. Sasa ili kujua ni vifaa gani na fedha iliyoibiwa ni kiasi gani, Thecitizen imekuandalia kwa kina kabisa.
Alfred, watu hawana hofu ya Mungu eh?
Hakika
Unaingia kanisani unabeba sadaka.
yote tumwachie Mungu.
Kama moto upo, sijui itakuwaje. Tumwachie Mungu.
Yes. Lakini habari nyingine ya tatu katika gazeti la Thecitizen ni kuhusiana na mambo ambayo Thecitizen imeainisha mambo ambayo serikali ingefaa kufata ili kuweza kufikia ile adhima ya afya kwa wote. Yani kila mtu swala la afya limguse Tanzania nzima. Kwa hayo mambo yote yameainishwa katika gazeti la Thecitizen. Mtazamaji atakapolipata basi anaweza akazifahamu.
Hasa kwenye ulimwengu wa soka na burudani huko.
Katika habari za michezo na burudani, Mwanaspoti imekuandalia habari nyingi na kemkem, lakini kubwa ikiwa ni kocha wa Yanga Bwana Lwandamina amefumua idara tatu za kikosi cha Yanga ili kuipanga vizuri iweze kukabiliana na timu ile ya Ethiopia. Sasa ili kujua ni mifumo gani au ni idara zipi zimefumuliwa, Mwanaspoti imekuchambulia kiundani zaidi. Habari nyingine ni kuhusiana na Kapombe na Boko kula yamini tena Simba. Sasa ili kufahamu vizuri
Hivi ni gani hiyo?
lakini bila kusahau mtazamaji ni kwamba katika michuano ya kombe la dunia ambayo inatarajia kuanza hivi karibuni, Mwanaspoti imekuwa ikikuletea jarida maalum kwa ajili ya maandalizi ya michuano hiyo. Na leo kama kawaida imekuletea kijarida hicho ili kujua mambo yanaendelea huko Russia katika maandalizi ya kombe la dunia. Basi hayo na mengine mengi, usikose magazeti yetu yote matatu kwa ajili ya taarifa kamili.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, mpaka hapo hatuna la ziada. Najua umefuatilia tangu mwanzo mpaka mwisho, na habari hizi ukitaka kuzijua kwa undani zaidi, tafadhali usikose nakala ya gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini pia endelea kutembelea mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, utapata habari nyingi sana zilizofanyiwa utafiti wa kina. Nikutakie Ijumaa njema, na kwa wenzetu watakaoenda leo misikitini, basi ibada njema. Kwa heri.